Kwa wazazi, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wenye viti, tuwaambie wazazi kwenye mikutano yetu, hii tabia ya kutuma watoto usiku tuikomeshe. Hii tabia ya mzazi hujui maendeleo ya mtoto tuikomeshe. Lazima tuendelee kutoa elimu katika eneo hili, kwani baadhi ya wazazi hawana muda kabisa wa kukaa na watoto. Baba anaingia kila siku saa 5 usiku nyumbani, amelewa. Mama na yeye anashinda kwenye simu. Hakuna mtu anawaangalia watoto. Na saa nyingine ukatili unafanywa mule mule ndani. Mjomba, houseboy, nani ndio anafanya ukatili ule. Kwa lazima tuendelee kutoa elimu kwa jamii yetu ili tuweze kupambana na hizo changamoto. Lakini kwa wanaume wenzangu ambao tumeoa, utamaduni wa kumpiga mwanamke ni utamaduni wa kishamba, umepitwa na wakati. Mwanamke hapigwi. Mwanamke unatakiwa umtunze vizuri. Na dawa ya mwanamke ni mahaba tu, mapenzi tu. Kimpenda vizuri mke wako, mambo mengine yananyoka tu. Lakini utamaduni wa kupigana ngumi na mwanamke ni wa kishamba, umepitwa na wakati. Wewe weka mazingira mazuri, apendeze, sema naye vizuri. Mioyo ya kina mama imeumbwa ni laini sana. Kwa hiyo lazima elimu hii, Mheshimiwa Mstahiki Meya na wenye viti wa halmashauri, tuendelee kuitoa.
Hawafanyi
Kupiga mwanamke ni jambo la kishamba sana.
sana.
Kwa hiyo mke anatakiwa kutunzwa. Mwanamke ni pambo la nyumba ndani, apendeze vizuri. Na mama we, hiyo ndio siri tu. Sasa sisi ndio nenda huku saa ngapi, kaniletee nini sijui, kaniletee mashine ya kunyolea ndevu. Wewe huku njiani una uhakika napo anakutana na nani? Maana shetani anavuta pande zote mbili, anakusukuma wewe mpeleke huko, na yule kule naye anavuta pande zote mbili. Kwa hiyo tukae na kina mama kwa wema. Kazi kubwa wanayofanya ya kulea watoto ni kazi nzito sana. Sasa mambo mengine haya ni lazima tuendelee kuyasema, tuyaseme, tuyaseme, tuyaseme. Na hata nyinyi kina mama na nyinyi mpunguze jazba kwenye nyumba zenu, ili haya mambo tuweze kuyadhibiti kwenye pande zote mbili. Maki mwanamke naye unatakiwa useme kwa upole, useme kwa utaratibu,
Kwa staha.
uzungumze kwa staha na mume wako, sio
Kama amekuwekea maji
haiendi hivyo.
kama amekuwekea.
Kwa sababu kuna wajibu wa mwanamke na wajibu wa mwanaume, kila upande una wajibu wake. Kwa hiyo kina mama na nyinyi mpunguze hasira, yale mambo ya kumwagiana maji ya moto mtihani.
Kuna wengine wamekatwa
Mwingine mmoja huko
Mara
si ni Mara ni wapi sijui, vitu vya hatari kweli kweli.
Mara na Shinyanga, Mara na Shinyanga, kiwembe kile.
Pigwa kiwembe.
Vitu vya hatari kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zanguni, nawaomba sana, hasa watendaji, tutoe elimu. Elimu ndio inayokosekana. Mtu anafikiri kwamba